Kupakiza mizigo kwenye meli hivi sasa kunakuwa ngumu katika bandari ya Moba ambayo kwa hivi sasa ipo kabisa ndani mwa maji ya ziwa Tanganyika. Watumiaji wa bandari hiyo wanasema kusikitishwa na hali hiyo. Wanaitaka serikali kusimamisha kutoza kodi yoyote ile kwenye bandari ya Moba. Kwa wao, pesa wanaokusanya kwenye bandari hiyo inasaidia kwa faida pekee ya serikali na sio kwa faida ya umma.
Bandari yetu ya Moba ni mambo kweli kama vile ambavyo mnavyoiona hapa. Maana yake ni kusema ni hatari, imeshindikana. Unaona vitu vyote vinakuwa ni kumashario, ni kusema kwamba vitu vikifika hapa maboti na mitumbu ndio inakuwa sasa nashughulikia mzigo kwa kuibeba na kuipeleka kwenye meli. Maana yake ni hasara kabisa. Na mikanda yote nalipiwa, ANR, DGM, police, marin analipiwa kama vile kawaida, na maritimi pia analipisha vile vile. Teritwari yetu ya Moba, mu materitwari yote ya province ya Kongo iko na bahati ya kupata ministeri, lakini ubovu wa bahati mubaya penye tunapataka komu ba ministre hakuna hata kitu kimoja balisha tufanizia kwa umma, kwa sababu rais kabla ya kuingia kubadaraka alituagiza kitu kimoja kusema ya kwamba le peuple d'abord, lakini leo inakuwa ni hasara, ba peuple ndio banaonelewa.
Ingawa uchunguzi wa mara kwa mara viongozi iwe serikali ya mkoa iwe serikali ya taifa, matokeo ya uchunguzi huo kwa ajili ya ujenzi wa bandari hiyo yanabaki bila mategemeo yoyote, wameongeza kusema watumiaji wa bandari hiyo ya Moba. Nikiripoti kwa niaba ya runinga Lonjo Leo, Isidore Kasholo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.